Ni update inayohusiana na lockup boost au lockup duration and lockup percentage. Core team wapo katika maandalizi ya Open Mainnet. Kama tulivyokuwa tukipigiana kelele, tukielekezana ya kwamba baada ya Open Mainnet basi uchimbaji unaweza ukaenda kubadilika, upatikanaji wa madini unaweza kwenda kubadilika, ile hali ya faucet inaenda kuzimwa rasmi kama core team walivyosema. Upatikanaji wa madini au upatikanaji wa Pi kwa kutumia faucet emulation au faucet emulating inaenda kuzimwa forever, ikiwa inamaanisha ya kwamba upatikanaji wa madini kwa njia ya wewe kupata bure bila kuhusika na kitu chochote katika mradi, mfumo huo wa bure unaenda kupotea. Na hapa core team wametudhihirisha kwa njia ya nadharia au kwa njia ambayo huenda wewe pioneer usielewe kwa sababu hauelewi mifumo ya miradi inavyoendeshwa. Mimi nimegundua kitu ambacho inawezekana wewe haujakigundua kwa mapema. Nacho ni nini? Ndugu yangu pioneer, ajabu iliyoje, dashboard imewachagua pioneer. Si kila pioneer akiingia katika dashboard yake ataona ule ufito ambao umeandikwa current lockup boost na percentage ya ile boost yako reward, kisha ukaambiwa increase. Ufito huu ambao uko chini ya salio lako ambalo lipo katika dashboard yako haupatikani katika kila akaunti ya Pioneer. Ajabu ni kwamba zile akaunti ambazo tayari zinahesabika ni akaunti za mainnet, ni akaunti ambazo tayari zimeshatangulia katika ardhi, katika uwanja wa mainnet. Ni akaunti hizo pekee ambazo ndio zinaona hali hii katika dashboard zao. Zile wallet ambazo bado zinahesabika zipo katika uwanja wa testnet. Akaunti hizo ni zile ambazo bado hazijafanyiwa migration, akaunti ambazo bado ziko tentative, akaunti ambazo bado hazijapasi KYC au bado hawajapata mwaliko wa KYC. Basi akaunti hizi hazina ule ufito au hazina ile top bar ya wao kuambiwa kwenda ku increase, kuongeza ile lockup percentage yao. Hapo unaweza wewe ukaona hii ni hali ya kawaida, kwamba wewe unayo ni kwako ni hali ya kawaida, jirani yako hana ukaona ni hali ya kawaida, lakini si kawaida. Akaunti mbili hizi zinatofautishwa na kitu kinachoitwa mainnet and testnet. Akaunti iliyofanyiwa migration, narejea, akaunti hiyo inahesabika iko ndani ya mainnet ambayo iliyofungwa, na akaunti ambayo haijafanyiwa migration inafahamika ni akaunti ambayo bado ipo katika testnet. Ndugu zangu, umeelewa? Sasa ni kwa nini core team wamewabagua wale watu wa mainnet waende wakabusti lockup zao? Ni kwa nini? Basi nakupa tafsiri hii. Hii imenitafsirisha na kuona ya kwamba Yale niliyowaambia huenda mkawa hamjaelewa. Sasa Core Team wanawaelewesha kwa lugha ya vitendo ya kwamba after open mainnet, faucet emulating inaenda kuzimwa forever. Unaweza usielewe nini maana ya faucet emulating. Faucet ni ile hali ya upatikanaji wa sarafu kwa mfumo wa bure, kwa mfumo wa zawadi, kwa mfumo wa free, kipindi ambacho mradi huo wenye hiyo sarafu ambayo inatoa faucet token upo katika testnet, upo katika foundation. Mradi utakapoingia katika mainnet, basi ile faucet inazimwa, ile hali ya kupata Pi kwa wewe kulog in, mfumo huo unaenda kuzimwa, mfumo huo unaenda kuto kupatikana. Ya kwamba tafsiri yake ni kwamba sababu ya kwanza ya yule ambaye yuko katika mainnet, ambaye huyu wallet yake tayari imeshafanyiwa migration, yupo katika mainnet, basi baada ya mainnet halisi, ile real mainnet, ile open mainnet itakapotokea, mwenye haki ya kuweza kuendelea kupata sarafu ni huyu ambaye sababu ya kwanza ukitoa ile kuingia login reward, ukitoa login reward ambayo ni kugusa kile kitufe button ili upate Pi, hiyo hali inaweza isiwepo. Hali ya kwanza itakayoenda kuwepo kwa timu wameshatuainishia ni lockup duration. Ngoja nikuelezee kwa ukaribu nielewe. Baada ya open mainnet, booster yako ya kupata Pi itategemea na lockup duration yako, itategemea na lockup percentage yako. Hili wakiwa wanamaanisha baada ya core team kuleta update inahusiana na lockup, basi wakatuambatanishia na mabadiliko ya total ya base rate mining. Unaelewa? Kutoka 0.003 mpaka kufika 0.002. Kwa siku ulikuwa una uwezo wa kupata Pi 0.07, lakini kwa sasa hivi kwa siku moja unapata 0.048 Pi kwa base rate ya 0.002 Pi per hour. Ndugu yangu, kwa base rate hii inamaanisha kwamba kwa mwezi mmoja unaenda kuipata Pi 1.44. Hapa mainnet bado haijawa open, haijawa launching. Kwa mwezi tunapata Pi moja. Open itakapotokea, ndugu yangu, kwa mwezi hautaweza tena kupata Pi moja. Inamaanisha kwamba sasa hivi kwa mwaka, kwa base rate hii ninaweza kuipata Pi 13 ama Pi 15 au Pi 20. Ndugu yangu, kama kwa mwezi naweza kupata Pi 13 kwa mwaka ndani ya open, ndani ya enclosed mainnet, je, baada ya open mainnet nitapataje? Hili sio swala langu la mimi kukuelezea. Nataka nikufafanulie ni kwa nini core team wamewaambia wale ambao wallet zao zipo katika mainnet wakafanye lockup.
Wengi wamefahamu katika aina moja ya kufanya lockup ni ili wewe ku increase total mining rate reward. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni ili kulinda Pi zako, ni ili wewe kuwa ni na ulinzi zaidi wa sarafu zako katika kuiendea open mainnet. Sasa hivi waizi na wadukuzi ni wengi sana. Platform Core Team wameona Pioneer ni watu ambao wanajihusisha na platform mbalimbali, wanajihusisha na sarafu mbalimbali. Core Team hawawezi wakakukataza usifungue linki. Mathalan, natoa mfano, natoa mfano, natoa mfano, natoa mfano. Usiingie katika linki ya swap phone, wataenda kuiswap phone yako. Nimetoa mfano swap phone, sijasema ni scam, hilo ni swala la muda wake mwingine. Usiingie kwenye linki ya swap phone. Ili Pi yako iwe salama, ni wewe kufanya lockup Pi zako ambazo zipo katika wallet, itakufanya unakuwa secured zaidi. Hilo ni swala la pili ambalo nimeona Core Team wamelileta kwetu sisi, ili utakapoloki Pi zako wakiwa wanaendelea kutengeneza mradi, wanaendelea kutengeneza miundombinu ya wallet yako, ukaweza kubadilisha neno siri, ukaweza kuibadilisha passphrase ndani ya kipindi hiki cha enclosed mainnet, huenda wakaleta namna bora wewe ambaye tayari passphrase zako anazo mtu mwingine, wewe ambazo passphrase zako zipo katika scam fulani, Core Team wakakuletea namna bora, badala ya kucreate new wallet kwa ajili ya kufanyiwa new migration katika new address wallet, basi wakatuletea kipengele ambacho ukaweza kuchange passphrase katika wallet hiyo hiyo moja. Mathalan, kama nitoe mfano, umesahau neno siri la Tigo Pesa, la Airtel Money, la M-Pesa yako, ukaweza kuingia katika menu ya M-Pesa au menu ya Airtel Money, ukaweza kucreate new wallet, ukaweza kucreate new password, neno lako siri ukalitengeneza upya kutoka kwenye 1 2 3 4 neno siri la awali kwenda kwenye 5 6 7 8 neno siri jipya, na lile salio lako lililokuwepo katika Tigo Pesa likabakia pale pale, na lile salio lako likawa liko pale pale kwa maneno siri mapya. Sasa Core Team katika mfumo wa Pi Browser hawana kipengele cha wewe kubadilisha passphrase katika wallet ile ile. Sasa mimi tayari Pioneer nimeshaibiwa. Pi zangu zilizo migrate wadukuzi wanazimong'onyoa kidogo kidogo. Je, Core Team wananisaidiaje? Msaada wao mimi ni kubadilisha maneno 24, kuwa na wallet nyingine. Ile wallet ya awali ikabakia kuwa vile vile na Pi zile zile. Wale wadukuzi wakaendelea kuzimong'onyoa, kuzipunguza Pi zangu, hali ya kuwa naona kwa macho yangu, uchungu unaniingia moyoni, huzuni inatanda na kuanza kuwalaumu Core Team, wameshindwa kunitengenezea namna bora ambayo nikaokoa asset zangu. Lakini haya ni maoni na ni mawazo yangu mimi msafiri, ya kwamba lock Pi zako leo hii asilimia kubwa, ili usubirie mfumo bora wa Core Team wanaotuletea kwenye wallet yako. Huenda ukaambiwa badilisha maneno yako 24 kwa asset zako hizi hizi. Je, hautafurahi?
Hauta enjoy. Kwa hiyo nimeona kwa wale ambao walioambiwa wa boost wafanye lockup ni wale ambao asilimia kubwa Pi zao zimesha migrate. Inamaanisha kwamba Pi iliyo migrate ndio tayari mdukuzi anaweza kuitoa. Hii ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni kukutoa wasiwasi, kukutoa mashaka, kununua Pi katika masoko ya exchange, ikiwemo yale masoko ambayo Core Team wametuwekea katika Pi browser yetu katika kipengele cha wallet. Ajabu iliyoje ndugu yangu, yule ambaye atataka kuloki Pi zake kwa 100% inamaanisha kwamba ameloki Pi zake zote. Kama katika available balance alikuwa na Pi 20, akiweka 100% tafsiri yake Pi 20 zote ameziloki. Angalia ajabu iliyoje, unaweza ukaloki kwa 200%. 200% inatoka wapi? Nini maana ya asilimia zaidi ya 100 wakati tushaambiwa asili ni 100, lakini sasa kuna asili 200. Hii 200 inatoka wapi? Hii sio asili. Asili tafsiri yake ni kitu ambacho kipo. Asili tafsiri yake ni kitu ambacho kipo, kina uwepo wake, kina uchanzo wake, ndiyo maana ya asili. Kwa tunavyosema asili 100, tayari kitu hicho kina asili yake. Sasa tunavyoweka zaidi ya 200 inamaanisha kwamba kitu hicho kitahitaji kiwe na ziada. Sasa ajabu ni kwamba unapoenda kuloki Pi zako katika wallet ukaweka 200%, Core Team wanakuletea automatical option kwamba Pi zako zimeshavuka kiwango cha asilimia. 100% Pi unazo, 200% hiki kitu huna, kwa sababu kimevuka kwenye asili. Asili ni uwepo, umeshavuka kwenye asili. Sasa ili ufike kwenye kitu ambacho hakipo, automatically unaletewa option ya kununua Pi kwa kutumia on-ramp. Unanunua Pi kwa kutumia Banxa. Unaletewa option ya kununua Pi kwa kupitia zile partner ambazo zimeingia partnership na Pi Network katika kutoa huduma ya sarafu za Pi. Kwa hiyo una uwezo ukanunua sarafu katika hizo hao merchant ambao wanatoa hizo huduma, ukanunua Pi zako 30 ukajumlisha pamoja na zile Pi ambazo zipo 100%, jumlisha na zile Pi zako 10, 20, ukanunua Pi 30 zikawa ni Pi 50, ukaweza kuzifanyia lockup kwa pamoja. Pi zile ulizonunua na Pi zile ambazo zimefanyiwa migration zikajumlishwa kwa pamoja, zikaenda kukupa reward ya total base rate. Hii inatafsiri nini? Hii inavunja ile kanuni au inavunja yale mafikirio ya watu ambao walishaanza kuyahisi ya kwamba mbona nikiingia katika wallet katika kipengele cha buy naona kuna Pi yenye P I kubwa afu kuna Pi yenye P I ndogo. Yaani kuna Pi yenye I kubwa afu kuna Pi yenye P I yenye nukta juu. Wakatafsiri wao wakasema hapa wanamaanisha hizi Pi zitakuwa na aina mbili tofauti. Hizi ni aina mbili za Pi tofauti, ya kwamba Pi ulizonunua katika masoko ya exchange na Pi ulizofanyiwa migration, hizi zitakuwa ni Pi mbili tofauti, zitatengwa, na ndio maana wameweka kuna Pi yenye PI kubwa na Pi yenye PI ndogo, kwamba zitatenganishwa. Core team wameliona hilo. Core team wamekusikia, wamekujibu ya kwamba Pi utakaonunua na Pi uliyoichimba uliyofanyiwa migration ni kitu kimoja, vinaweza vikakaa kwenye chumba kimoja, vikalala kitanda kimoja, ndoto yao ikawa ni moja ya reward. Hivi umenielewa ya kwamba Pi ulizochimba na Pi ulizonunua zinalala kitanda kimoja na ndoto yao ni reward katika base rate ya mining. Ndugu yangu pioneer, usisikilize maneno ya nje, sikiliza maneno ya mradi. Kama huwezi kutafsiri mradi, msubirie core team wa kutafsirie. Msubirie core team alete dashboard, alafu sikiliza watu watakutafsiria vipi. Sisemi msikilize Mzirai, hapana, msikilize core team. Mimi najaribu kutumia akili yangu binafsi, uelewa wangu binafsi kuitafsiri kodi, kutafsiri mambo. Kodi ni kama vile mimi ni kama mtabiri na kutabiria kesho mvua itanyesha, nenda kapande, alafu bahati mbaya umeenda kupanda mvua haikunyesha. Usinilaumu kwa sababu mimi ni mtabiri wa hali ya hewa. Mtabiri halaumiwi, kama vile mjumbe hauawi. Mimi nimekutabiria, nimekutafsiria mambo mawili ambayo core team hawajayaainisha. Jambo la kwanza nimesema ni reward, hiyo iko wazi. Jambo la pili ni kwa ajili ya wewe kukulindia Pi zako ili core team waweke namna bora ya jinsi gani ufanye katika passphrase zako. Na namna ya tatu ni kukuaminisha ya kwamba ile P yenye I kubwa na P yenye I ndogo imekuchanganya. Tafsiri sio hiyo ulotafsiri wewe, hizi unaweza ukazinunua na zikakaa sehemu moja. Zinakaaje sehemu moja? Ukinunua Pi, ukiweka lockup percentage asilimia zaidi ya 200, tafsiri yake utaenda kulazimishwa ukanunue Pi kwa sababu asilimia 200 sio asili ya Pi zako. Inatakiwa utoe kitu cha nje cha ziada. Mwisho namalizia. Baada ya open mainnet, base rate itaenda kushuka maradufu ya 0.0028. Ndugu yangu, usipoloki leo Pi yako kwa ajili iwe ndiyo sehemu ya uchimbaji wako wa Pi, iwe ndiyo sehemu ya upatikanaji wako wa Pi, hautoweza kupata Pi ya ziada. Hivyo basi, hii ni sababu ya pili core team wameiweka. Sababu ya kwanza nilishakwambia node runner. Wale watakao run node itakuwa ni sehemu ya wao kupata reward ya Pi. Mmenielewa na kuninukuu vibaya. Node haitumiki kuchimba Pi, isipokuwa node inatumika kuongeza base rate. Node inatumika kuongeza upatikanaji wa Pi. Node zilizotolewa na core team zinaweza zikawa zina sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni wewe kukuongezea base rate ikijumlishwa na total na hii ya lockup, na sababu ya pili ya nodi ni wale watakaofanya validation ya transaction wataweza kupata reward zao moja kwa moja katika wallet zao. Kwa hiyo unaweza ukarun node kwa ajili ya kuboost base rate na kwa ajili ya kupata Pi kwa ile miamala unayovalidate. Nitakutolea sababu nne ambazo baada ya open mainnet ni sababu ya wewe kupata Pi nyingi. Sababu ya kwanza ni kurun node. Sababu ya pili ni kufanya lockup.
Sababu ya tatu ni wewe kuunda application yako na ikafanya kazi baada ya mainnet. Tuliletewa kipengele cha App Studio, tuka create na kuunda application zetu za biashara, application zetu za nini na nini, utajua mwenyewe uliunda na nini. Sasa ile application ikaenda kuwa hai, ni sehemu ya wewe utahesabika, ni sehemu ya contribution yako ya wewe kupata Pi. Tatu ni wewe kuuza bidhaa kwa Pi. Ni sehemu hivi vitu vinne vitaenda kuwa sehemu ya wewe kupata Pi. Kama hautojihusisha na haya mambo, lockup, node, application, utility, ndugu yangu, base rate itakaposhuka Pi moja utaenda kuipata kwa mwaka mmoja au zaidi ya mwaka mmoja. Niishie hapa kwa leo. Hii ni update, ndani yake ina tafakuri, itakutafakarisha. Ni kwa nini waliambiwa wafanye lockup ni wale ambao wallet zao zinahesabika ni mainnet wallet.